Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
A very good morning to you. Welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi kwa wote, karibu kwenye kipindi cha maombi ya wafanyakazi.
We are in the new year. We are at the beginning of the year.
Tupo mwaka mpya, tuko mwanzoni kabisa huu mwaka,
And it has to mean something for us.
na inabidi imaanishe kitu kwetu.
You know,
Unajua,
from me to you,
kwangu mimi kwako
it means,
inamaanisha
a new start,
kwamba ni kuanza upya,
an opportunity to start again.
nafasi kuanza tena,
Yes, an opportunity to renew your dreams,
ndiyo kufanya upya ndoto yako,
an opportunity to renew your hope, your trust, your belief, and your plans.
ni nafasi ya kufanya upya tumaini lako, imani yako, ndoto zako, malengo yako,
As the Bible says like this,
kama Biblia inavyosema kama hivi
in the book of Philippians chapter 1,
kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza
verse number 6.
mstari ule wa 6.
And that's how me and you have to become as we are at the beginning of the year now.
Na hivi ndivyo mimi na wewe ndivyo inabidi tuwe kama tunavyoanza umwanzo wa mwaka,
Being confident of this very thing, that he who has begun a good work in you will complete it until the day of Jesus Christ.
kuwa na hakika juu ya jambo hili kwamba yeye aliyeanza kazi nzuri ndani yako ataikamilisha mpaka siku ya Yesu Kristo.
Our confidence upon the promises of God has to be renewed.
Ujasiri wetu, uhakika wetu juu ya neno la Mungu inabidi ufanywe upya,
And believe that within us, God has started a work of transforming your life.
na tuamini ya kwamba ndani yetu Mungu amekwisha ianza kazi ya kutubadilisha sisi,
And as the Bible says, he will complete it.
na kama maandiko yanavyosema kwamba Mungu atamaliza, Mungu atamaliza hiyo kazi nzuri, hiyo kazi ya kukupatia mafanikio, mafanikio.
He will complete that good work. The work of giving you success, prosperity. Believe, believe,
Amini, amini,
trust, and make plans. Start fighting for them.
tumaini, anza kuweka malengo na uanze kuyapigania.
Start already doing it.
Anza tayari kufanya hivyo
Out of the nothing you have, start.
kutoka kwenye vitu ambavyo hauna, anza sasa.
Out of the little you have, start, begin. Don't waste the time.
Kutoka kwenye kile kidogo ulichokuwa nacho, anza. Acha kupoteza muda, anza kitu, kwa sababu Mungu amekwisha anza, ameanza,
Because God has started. He has started working to make your plans to come true. Why are you waiting for?
ameanza kufanya kazi ili mipango yako iwe kweli.
Read it again.
Tusome tena.
Being confident of this very thing, that he who has begun a good work in you will complete it until the day of Jesus Christ.
Kuwa na hakika juu ya jambo hili kwamba yeye alianza kazi nzuri ndani yako ataikamilisha mpaka siku ya Yesu Kristo.
That's why we are going to pray
Na ndio maana tunaenda kuomba ili mipango yako, ndoto zako,
for your plans, for your dreams, for your ideas.
mawazo yako
God will complete it.
Mungu ataenda kuyamaliza.
Amina. Let's take a short break. When we come back, have your water. Let's pray.
Tunaenda mapumziko mafupi, tukirudi shika maji yako, tunaenda kuomba.
When life becomes too hard to bear, leaving you overwhelmed and confused by the many problems that you face, why not turn to God in this time of trouble and hardship? Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Well, we are back right now.
Tumerudi sasa hivi,
Let's pray for our plans.
tuombe kwa ajili ya malengo yetu.
My God, in the name of Jesus, we just read your word here that we are being confident or should be confident that you have begun a good work within our lives and that you will complete it. You will not leave it incomplete. How many people, my Lord's plans are incomplete? So right now we put them in front of you, presenting them to you so that you complete it, my Lord. Rebuke all the evil spirits on their ways. Rebuke, my Lord, all the evil spirits in all their ventures and, my Lord, their steps that they are going to take, their endeavors that they are going to be making, my Lord. May your Holy Spirit help them to succeed. We declare this, my Lord, right now at this moment. For you said, when we declare a thing, when we decide it, it shall come to happen. Bless the water they are holding in their hands. When they drink it, my Lord, give them the strength to have confidence in your promises. Jesus' name, amen. Drink your water right now.
Kunywa maji yako sasa hivi.
We have come to the end of the program today.
Tumefikia mwisho wa kipindi chetu leo.
Tomorrow we are continuing.
Kesho tutaendelea.
Yes, let us meet every day in the workers' prayer.
Tukutane kila siku kwenye maombi ya wafanyakazi.
Yes, on the workers' prayer of Wednesday.
Kwenye maombi ya wafanyakazi ya Jumatano.
I will tell you what the workers' prayer is it for.
Nitaenda kukwambia kwa nini kuna maombi ya wafanyakazi.
And is it for who? Is for who?
Na ni kwa ajili ya wakina nani?
Yes.
Ndiyo.
May God bless you. Tomorrow, Tuesday, still we are going to meet each other.
Mungu akubariki, lakini kesho pia tutazidi kukutana pamoja.
God bless you. Bye-bye.
Mungu akubariki, kwa heri.
And this is Workers' Prayer.